Alivyodondosha kile kikopo, mimi nikakiokota, yani kukawa na soda yani kidogo sana.
Mm.
Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, nikachukua kile kikopo nikajimiminia mdomoni mwangu, yani sijajigusisha lile kopo kwenye mdomo wangu wala nini.
Mm.
Nikadondokewa tu na matone ya yale maji, yani ile soda ile. Nikaona yani ni ya uchungu, nikasema hii soda gani, mbona ina ladha tofauti? Basi huwezi kuamini nimemeza tu mate yale mara moja.
Soda ilikuwa chungu.
Yani katika mdomo wangu nikahisi yani vitu vya uchungu uchungu.
Mm.
Yani sio kama soda ambayo nimeizoea mimi soda. Basi yakawa anaendelea kucheza ule mziki wa Kikongo kucheza, toka hapo akawa amenigusagusa hivi mgongoni, yani hata nilivyokuja kulala sijafahamu nililalala vipi.
Mm. Mm.
Nimekuja kukurupuka ndugu mtangazaji alfajiri, yani Mungu tu, yani nimeshtuka. Najiangalia mkononi, nilijaza pete vidole vyote vitano, sina pete hata moja.
Mm.
Najipapasa kwenye masikio, sina hereni hata moja. Nainuka pale kitandani nakaa hivi naning'iniza miguu, yani kitu cha kushusha miguu kitandani, nakuta laini zangu zote mbili ziko pale chini. Natizama kwenye kile kitanda cha pembeni ambapo niliweka handbag, pesa, yani nani betri aloleta yeye chaji, sijakuta hata kitu kimoja. Yani pale roho ilifanya pa kuangalia vile vitu vyote sina. Ndugu mtangazaji, nilitokwa na haja ndogo pale pale niliposimama.
Mm.
Haja ndogo inakimbia kule mlangoni kwenye korido ya watu wote, yani sikujali kwa sababu nilivyoshtuka nakuta ule mlango wa chumbani kwetu yani uko wazi, yeye hayupo, vitu vyote vya mwilini mwangu havipo, simu hakuna, na kuja kuangalia kwenye pochi hakuna hata mia.
Mm.
Ndugu mtangazaji, nilivyoinuka pale sikutafuta nguo ya kuvaa, sijui gauni, sijui suti ile niloivaa, nilivaa tu kikoi mwilini mwangu sababu nyumbani hakukuwa mbali. Nilienda na yumba kama ambaye nimetoka kunywa labda pombe saa hiyo, yani kama nimekunywa pombe za kutosha. Niliyumba, niliyumba, bahati nzuri nyumbani sio mbali, nikaingia ndani. Nilimwambia tu mamangu shikamoo, basi nikajibwaga kwenye kochi. Toka hiyo saa 11 alfajiri nimekuja kupata fahamu saa 3 usiku. Saa 3 usiku simu sina na line tu, kuna mtu alikuja kuchaji simu ndani kwetu. Nilipofumbua tu macho kuona ile simu, nikaweka line yangu haraka haraka. Nikampigia simu ustazi. Ustazi nakufa. Ananiambia unakufa uko wapi? Nikamwambia niko Manzese. Hapo Manzese hapajui nyumbani kwetu. Nikajitahidi kumuelekeza nikashindwa. Simu nikampa mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo. Nikamwambia hii namba hii ikipiga naomba kampokee huyu mtu. Basi ile namba imepiga, yule mdogo wangu na haelewi, huwezi kuamini yule ustazi alikuja, sikufanikiwa kuonana naye. Wakapigiwa simu watu wa Kivule, walijaa pale ndani, mimi sina habari. Yaani nilizima kabisa, ni chakula sikijui na sijanywa pombe wala nini. Nikuja kushtuka tena, nikaomba naombeni soda kwenye saa 4 na nikaomba soda, naombeni soda ya baridi.
Ukaomba soda.
Ile soda nilishindwa kunywa. Yaani nilikuwa nahisi roho, yani kama inataka kutoka.
Mm.
Yaani nilichoka. Basi
Sasa yule Mwarabu alikuwa ni tapeli au ni vipi?
ndio hivyo naendelea kukusimulia uelewe au usikie vizuri. Yule Mwarabu ndo alivyobeba vitu ndo sijamuona tena. Mimi ndo nikaendelea na hayo maumivu ya ile siku ya asubuhi yake mpaka usiku.
Mm. Mm.
Huwezi kuamini asubuhi, kwa sababu nilipanga ile safari ni ya muhimu. Nimuomba mamangu mdogo, naomba nisindikize Ubungo. Nikapande mabasi makubwa, akanikataa, akaniambia mimi siwezi kukusindikiza wewe, mpumbavu kabisa. Yaani kitendo ulichokifanya umenikera sana. Mama akawa amekasirika sana.
Mm.
Unaona? Basi mimi nikajitahidi nikajivuta hivyo naenda na yumba mpaka terminal, nikaingia kwenye gari mpaka Morogoro. Nafika tu. Yule mtu ambaye nilikuwa naenda naye kule, maana si alinitangulia mimi ile siku ambayo tumepanga twende sikwenda. Akacheka sana, akaniambia he, nilijua tu we hutokuwa na simu, maana sioni simu mkononi. Yaani nimelala mimi nimeota eti umepoteza simu kweli? Nikamwambia kweli sina simu, nikamsimulia hayo nilokusimulia. Ndugu mtangazaji, nilivyorudi kule mimi niliumwa kichaa kabisa, chizi, unajua chizi?
Mm.
Yaani mimi nilikuwa chizi, napiga kelele. Yaani nikifikiria vile vitu roho inaniuma, napiga kelele. Napiga kelele, nikaja nikachukuliwa. Nikapelekwa kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu kule ananiambia huyu hapa, huyu. Huyu hapa hatakiwi kuwa na mwanaume yoyote hapa duniani. Ushaelewa? Huyu ni mwanaume wake ni jini. Yaani huyu hatakiwi kabisa kuishi na mwanaume wa kibinadamu. Kwa hiyo basi, yani kafanya makosa makubwa sana.
Kwanza kwa nini anaishi na mwanaume mwingine tofauti na huyu wakati ukishafunga naye ndoa? Pale nikapewa dawa, nikapakwa pakwa madawa. Bado sijakoma, roho inauma, vitu vyangu roho inaniuma. Sikwenda tena kwa yule, nikakaa. Siku nikajisikia kuna babu yetu huko alikuwa anafanya kazi madafu na yeye pia mtaalamu. Nikaenda kwenda pale, huwaga anajaza sana watu huyo mzee. Kwenda pale nikawa nimekaa kwenye foleni nasubiria wenzangu niliwakuta waingie. Ghafla akaja dada mmoja. Akawa amekaa kwenye benchi tunatizamana. Akatusalimia wote, salamu aleikum, tukaitikia. Baadaye akanitizama mimi akacheka, hehe. Akaja akanigongesha mkononi pa. Akaniambia pole sana. Nikamwambia naye Maimuna, maana alipandisha jini Maimuna. Nikamwambia naye Maimuna, umeshaanza umbea tu namchokoza. Akasema pole sana ndugu yangu. Nikamwambia pole ya nini? He, si umepoteza vitu vyako? Vitu vyako vya thamani vimepotea au unadanganya unavyo? Nikamwambia kweli sina. Je, nitavipata Maimuna? Namuuliza. Akasema he, anacheka tena. Huwezi kuvipata. Ukitaka kuvipata hivyo vitu labda uende makaburini. Utaweza kwenda makaburini wewe? Ukienda makaburini unavipata hivyo vitu. Nikaona tena hii kazi nyingine. Basi nikakaa pale, foleni yangu ilipofika nikaingia ndani kwa yule mzee nikamhadisia kifupi. Nikamwambia hapo nje kuna mteja wako pia amepandisha, ameniambia niende makaburini. Yule mganga alinijibu kwa hasira. Sikutegemea. Wewe utaweza kwenda makaburini wewe? Wewe unasema tu, huwezi bwana kwenda makaburini wewe. Basi mimi kwa hasira na mimi nikaondoka pale. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Ule uchizi wangu ndio ulisonga, uliendelea. Naweza nikajisaidia mimi hapo, watoto hapo, wageni sijali, napiga kelele kweli kweli. Yule ustazi wangu akaja kupata taarifa mimi niko hivyo, akaja alinikimbia.
Alikukimbia tena?
Alinikimbia, huo mziki uliokuwa hapo sio kawaida. Nikabaki mimi na mama yangu hapo nilipofikia. Basi yani nikasumbuka, nimesumbuka. Nikaja nikajikuta baadaye kuna jirani naye akaja kunisalimia tu, alipofika tu naye akapandisha, akapandisha kweli kweli. Akasema naombeni glasi hapa, kama glasi ya bati na nani mnayo naiomba. Lete na mkaa moto. Yule dada alopandisha wa jirani akazima pale, kanikalisha mimi chini, akazima akachukua nani yale maji akaniambia kunywa. Nikanywa, nikaanza kutulia tulia, yani ile kupiga piga mikelele nini, ndo akaanza kusema naye yale mashetani yake. Huyu hapa, anamwambia yule bi mkubwa pale, huyu hataki kuishi na mwanaume wa kibinadamu hata siku moja. Yani hiyo asahau kabisa, ama sivyo atakufa. Huyu kishaolewa na jini na ameshazaa na jini, yani hatakiwi kabisa. Kwa hiyo huyu ana majini wawili, wote wanaume zake, yani ndio mimi hapa. Kwa hiyo hatakiwi. Basi mwisho wa siku nikakaa hivyo hivyo, nikakaa naendelea vizuri. Lakini kuna siku moja sasa, hiyo siku nimelala, nikaota kaja mkaka mrefu, akawa yuko na kijana amemshika mkono, akaniita, naomba twende huku nifuate. Na mimi siku sita nikawa najikuta namfuata yule kaka. Katika kumfuata, huwezi kuamini ndugu mtangazaji, huko mbele nilikuta makaburi, ni kipande kikubwa sana. Nageuka hivi kushoto naona makaburi. Lakini tukaenda kukawa na kamti. Yule kaka akamwambia yule mtoto, wewe naomba nisubiri hapa. Na hapa pako ni mtu usiondoke, wewe twende. Akaniambia mimi twende nifuate huku. Nikamfuata, tulipomaliza yale makaburi ya upande wa kushoto, natizama hivi kulia kwangu nakuta kuna kaburi moja tu. Akaniambia naomba ingia hapo kwenye lile kaburi, halijasakafiwa.
Uingie kwenye kaburi?
Juu yani halina simenti wala nini nini, lipo tu la kawaida, limezungushiwa tu kama vitofali hivi. Akaniambia ingia hapo. Naingia nikajikuta nasema bismillah, nikaanza mguu wangu wa kulia. Niliposema bismillah, yule kaka naangalia hivi, nilivyoingiza tu mguu wa kulia bismillah, yule kaka namkuta ameshafika kule karibu na kwa yule mtoto anaondoka. Ile namaliza tu mguu wa pili, ndugu mtangazaji, kilikuja kimbunga hicho, yani kwa nguvu, yani kinatisha. Kikazunguka kikazunguka pale, mimi nimesimama tu makaburini pale. Akaniambia, he, umeniita, unasemaje wewe mtoto? Una shida gani hapa saa hizi usiku? Mimi nikaanza kutetemeka, nakwambia. Namwambia mimi nina shida, nimepotelewa na vitu vyangu jamani. Niliambiwa nikija hapa makaburi nitavipata. Aha, ndio hilo tu. Nikaambia vitu vingi tu, mimi nikitoaga vitu vyangu hata nikisema mtu labda nifanyie hivi akirudi. Nikaanza kujilalamisha tena kuhusu mazingira yangu yanayonizunguka pale. Akaniambia twende huku. Akanishika mkono tukaenda. Yaani ni kibabu kimetoka pale, ni kibabu kizee kimechoka kinatisha.
Akaniambia twende huku.
Kilitoka kwenye hicho kimbunga au kwenye kaburi?
Kwenye hicho kimbunga, kwenye kimbunga kile, yani kajizungusha, si ndo akatoka mtu.
Mm.
Basi kwenda kule sasa. Kuna kijumba kidogo dogo cha udongo. Nimemkuta anafagia, unajua mchanga eh?
Mm.
Anafagia, nikafagia kukaa kuzuri kama mtu kasakafia.
Mm.
Kuna kitanda kimoja. Akaniambia kaa hapo. Sasa mimi nilivyofika nikalala, nikalalia tumbo. Yule babu anafagia. Nikamwambia babu, dhahabu zipo? Akaniambia kwanza mjukuu wangu umekuja na bahati mbaya. Dhahabu sasa hivi zimeisha. Dhahabu zimeisha kabisa, ila kuna kitu hapa nitakugaia. Lakini huko na huko nikamwambia babu, mbona umeniingiza kwenye hii nyumba? Mke wako je akinikuta mimi nitasemaje? Akanijibu mke wangu mimi hayupo. Yuko mbali. Sasa wakati ananiambia yuko mbali, mimi kusema kweli ndugu mtangazaji, namuona kabisa mbibi yuko pembeni ya nyumba, yani ametoka shamba, amechoka, amebeba mzigo begani, ana jembe, ana kifurushi tena cha kanga kakifunga, fimbo, anatembelea fimbo, anatambaa na ukuta huu, anataka kuingia ndani.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia unanidanganya. Akasema hamna, yuko shamba. Nikamwambia mbona mimi kaa namuona anarudi? Akasema hamna, usio na wasiwasi. Basi mimi nakwambia hicho kitu nilichotaka kukupa ni hichi hapa. Akanipa kipini cha dhahabu.
Mm.
Akawa amenikandamiza nacho puani, anakandamiza. Mtu yeyote akikuuliza mwambie kipini ndio hichi. Tena kipini ndio hichi, tena hichi kipini ni cha uganga. Yaani ukiulizwa na mtu yeyote mwambie hichi kipini ni cha uganga.
Mm. Mm.
Basi ndugu mtangazaji, pale mimi nikaja nikakurupuka. Nilivyokurupuka pua likawa linaniuma pua, silali, sili, sicheki. Pua linauma, huwezi kuamini.
Mm.
Nikawa na hela kama 35,000. Mimi nafanyaje? Na jana nimeonyeshwa kipini na kandamizwa kipini. Basi nikamuita yule ustazi nikamwambia, akaniambia twenzetu Magomeni, na katika vile vitu vyangu vilivyopotea kukawa na ile moja ya dhahabu nimebaki naye. Kwenda kuuliza naambiwa kipini 35,000. Mkononi na 35 hiyo hiyo. Nikamwambia Sonara, basi naomba nisaidie na eleni yangu hapa, naomba nitengenezee. Huwezi kuamini, nimetengenezewa kile kipini, nimekaa nacho karibuni miaka hata 5 puani kwangu, na kikidondoka hata ikiwa usiku wakiza vipi, kile kipini mimi nakiokota. Yaani nikimwambia Mwenyezi Mungu naomba nisaidie tu nikipate hichi kitu nakipata, yaani kwa staili yoyote. Lakini huwezi kuamini, siku zote nimekaa. Sasa ijuzi kati ndo nimepata tena mdada ananishughulikia. Mpaka hivi leo ninavyokuambia anashughulikiwa, kwamba kaniambia anaweza kufanya hiyo kazi. Nimepewa tu dawa ndugu mtangazaji, nimetumia kama wiki. Kipini ninacho na kinaangukaga nakiona, na ndani nimebaki na pete moja tu, na hiyo pete ilinusurika, ilikuwa kwa Sonara ilikatika, ndio ikawa ndani kwenye pochi na vitu vyangu vingine.
Mm.
Huwezi kuamini, siku hiyo nimekaa nafua, nimemaliza kufua kipini nacho puani, nikasema sasa nikajimwagie maji niende kwa yule dada. Niko bafuni leo ikafanya pa na papasa hivi usoni, kipini sina. Na chooni kwetu kuzuri kuna marumaru, yani kiasi kwamba yani chochote unakidondoka unakiona. Sijakiona. Huwezi kuamini, nikapita mpaka ndani tafuta pochi zangu zote, kipini sikioni. Natoka kule nakuja njiani sasa, naenda kwa yule dada yule mtaalamu. Roho tena nikakumbuka, hivi kipini hakipo, pete je? Roho iliniuma. Yaani nakuja mpaka nafika kwa yule dada, roho yangu inauma tu, sina raha. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, narudi nyumbani. Tafuta ile pete. Mpaka leo pete ya dhahabu sijaiona, kipini sijakiona. Nikarudi asubuhi yake kwa yule mtaalamu, akapandisha naye majini yake, akaniambia, ndugu yangu, hivyo si unajua kama unaishi na majini? Hivyo vitu vya dhahabu kachukua jini wako. Baada ya kuona wewe unafanya nini? Umeanza kushughulikiwa na anayekushughulikia ni mkweli. Hafanyi makosa. Kwa hiyo kaamua kufanya nini? Kuchukua vile vitu. Basi ndo mpaka leo nasikilizia, nikikaa naingia ndani natafuta, yaani mpaka leo sijakata tamaa, labda nitaionea hapa. Mpaka nikahisi watoto wamechukua hapa. Mbona miaka yote vitu vipo watoto hapa? Naona tabia hiyo. Basi ndo mpaka leo naendelea kufuatilia kutafuta pete.
Wakati vitu vyote hivyo vinapotea, kuna athari kubwa labda ambazo ziliwahi kukutokea?
Kutokea ndio kama hivyo, yani naumwa sana. Yani naumwa sana mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi naumwa, ni mgonjwa sana.
Mm.
Huku tumboni kwangu yani sio hata nikuelezeje. Yani mambo mengine ya aibu hata kusimulia.
Mm.
Tumboni kwangu huku kunaniuma kweli kweli.
Mm.
Nikienda hospitali naambiwa hakuna kitu chochote, tunaona kiza tu. Yaani kila napoenda kupima kwenye ultrasound. Na nishapima sio mara moja au mara mbili. Hata mara 7 imepitiliza. Hawaoni ugonjwa. Nikienda kwa wataalamu ndo wananiambia kwa sababu ya huyo mdudu. Sasa na sababu ndo huyo mdudu, ndo kila ninapotumia dawa hatoki.
Yupo mpaka leo?
Mpaka leo mimi bado ananisumbua na nimepata niko na mume wangu, lakini maisha yetu anajua Mungu mwenyewe. Mambo mengine asili.
Huwezi kutuambia.
Siwezi kuzungumza kiundani kwa sababu si kila mtu anasikiliza story atakuwa sio vizuri. Lakini mwanaume anaishi naye ni kiukweli ni ana moyo na ananipenda na anamsimama. Lakini ingekuwa wanaume wa sasa hivi mjini, mimi nisingekuwa na mwanaume. Kwa sababu baadhi ya watu wanamwambia kabisa huyo jini iko siku atakuua. Na mimi mwenyewe naambiwa kabisa iko siku huyo mwanaume atauliwa na huyo jini.
Nani huwa anakuambia?
Watu wanayejua majini, hata huyo mtaalamu ananisaidia pia alishanioji. Je, wewe ukiwa na huyu kaka inakuwaje? Namwambia mimi ndio hivyo ovyo ovyo. Ambapo mengine nishasema siwezi kuzungumzia kiundani, lakini nina shida. Yaani sina raha na ndoa yangu.
Kuna vitu ambavyo vishawahi kumtokea mume wako ambavyo vilitaka kumweka kwenye hatari?
Yaani vinamtokea sana, yaani mmoja wapo ndio ile ambayo nasema siwezi nikazungumzia kiundani kwa sababu mmoja wapo ndio hiyo, kwa sababu anamfanya yule anakuwa naye hana, yaani hana habari na mimi kindoa, yaani kimapenzi, yani tuseme. Habari inakuwa sio.